Maasai warriors have been converted to defenders of wildlife, which is contrary to their tradition. The Maasai Olympics, a sports event that was first held in 2012, banking on the transformative power of conservation, education, and cultural innovation, is quickly being spread amongst the Maasai warriors. Rooted in the tradition of the Maasai people, this initiative has bridged the gap between cultural heritage and modern environmental stewardship. KTN's Esther Diana attended this year's Maasai Olympics and filed the following story.
For many years, the roar of a lion symbolized both challenge and victory for the Maasai warriors. Today, the same roar signifies something far greater, the triumph of a community protecting its wildlife. This signals that the need to harmonize age-old traditions with contemporary conservation practices has become more urgent.
Tukaja kuona kwamba kuna mambo hii ya mila ya Kimasai ambayo Warani lazima waue simba, na kwa wakati huo Amboseli imebaki na Amboseli Tsavo Ecosystem imebaki na chini ya simba 200. Tukaona ile rika inakuja, ile wale Warani wanakuja kwa wakati huo wanatayarishwa kuingia ni zaidi ya 4,000. Kwa hiyo hao simba watapotea, wataisha, hata hao simba hawatatosha Warani. Tukaona kwamba ni vizuri tutafute njia ya kujaribu kuzuia. Tukakubaliana kwamba tubadilishe hii mila.
Tunataka wawe ni watu wa heshima, sio watu wa kuwinda wanyamapori. Tunataka wawe ni watu wa kulinda simba na ng'ombe pamoja, kwa ile tunaita kwa Kiingereza coexistence, ili tuwezeshe kupata mafanikio kutoka kwa uhifadhi. Wengi wameshaandikwa kama rangers, wengi wako kwenye maofisi zetu na tunapata bursaries mingi sana kutokana na uhifadhi wa wanyamapori.
For generations, the Maasai measured bravery by their warriors' ability to hunt and kill a lion, a rite of passage that left a lasting mark on both the individual and the ecosystem. Today, this tradition has been reimagined through the Maasai Olympics, a groundbreaking event that channels the competitive spirit of Morans into protecting the very animals they once hunted.
Ni jambo muhimu sana kwa communities, kwa sababu bila kushirikiana na communities hifadhi ni ngumu. Kuhifadhi wanyama ni ngumu, kwa sababu ile changamoto wanyama wanaletea raia ni mingi, lakini this is part of it, part of bringing the community together, especially the younger generation.
Rooted in traditional warrior skills, the six track and field events celebrate the Maasai's physical prowess while integrating modern athletic techniques. Competing as representatives of four warrior villages, Eselengei, Kuku, Mbirikani, and Rombo, they channel their competitive spirit into a cause greater than themselves, redefining what it means to be a warrior in the 21st century. The Maasai Olympics empowers young men to become custodians of their heritage and stewards of the environment.
We have to embrace conservation, and the way of to embrace is in terms of employment, participation of the community, having the community on board towards this human elephant conflict and the wildlife conflict, so that they can be able to see what are the benefits of this wildlife.
Miaka hizi ambayo tunapoteza 15 ambayo unapoteza bila kufanya chochote ni hasara kwa familia na ni hasara kwa jamii na ni hasara kwa taifa. Kwa hiyo lazima vijana watumie ile muda wakiwa vijana kufanya kazi zingine ya kupata mapato, kwa sababu nyakati hizi za wakati huu na zile nyakati za baba zao ni tofauti.
Joseph Lekato from Mbirikani, 54.50 meters.
Na pia wasome, alafu itakuwa ule anapata degree, tunaleta jina yake tunaweka juu ya bendera, badala ya simba inawekwa jina ya mtu, degree ya mtu.
Jackson Parut from Mbirikani, 52.1.
While preserving culture is good, these custodians of wildlife conservation have said that the times have changed and that there is an urgent need to consolidate age-old traditions with progressive activities.
Hii ya uuaji wa simba imeisha.
Coaches, tafadhali ita team ya target.
Hatujawahi ona simba ambayo yani Warani wakijipanga kwenda porini kuua simba tena.
Team ya target.
Hiyo ni moja. Impact ya pili, Warani wengi wamejua kwenda kufanya biashara, hawajapoteza muda tena, wengine wameingia kwa kilimo.
Final results for javelin. Namba 1 Joseph Lekato mita 54.
At the sixth edition of the Maasai Olympics, it was noted that the event is essential for ensuring a peaceful coexistence between the Maasai warriors and the wildlife.
And as lions continue to roar in the Amboseli Tsavo ecosystem, they no longer represent a conquest but a legacy, one that embodies the strength of a community dedicated to protecting its heritage and environment.
Na pia wametusaidia kwa sababu kulinda wanyama, tumejua wanyama wako na faida tukilinda, kwa sababu ni kama tungekuwa na wanyama hatungekuwa hapa. Na familia zetu tunaona wale ambao wamefaidika kwa sababu ya wachezaji wanakimbia wanalipwa, na venye tukishikana pamoja tunapata, kila mtu anapata pesa yake, anaenda kusaidiana nyumbani.
More than 10 years since the Maasai Olympics were started, the larger Maasai community has slowly but surely embraced wildlife conservation, ultimately empowering its warrior youths and educating them on wildlife protection. This culture shift has seen many locals get decent jobs in wildlife conservation. Reporting for KTN, I am Esther Diana in Kimana, Kajiado County.